Wanasheria nguli, mabibi na mabwana, baada ya hotuba yangu ambayo nimeitoa kwa lugha hiyo, eneo ambalo mpo sasa ni karibu na eneo muhimu sana la uwekezaji hapa Zanzibar. Naomba nichukue fursa hii nikiwa nazungumza na corporate lawyers kama ambavyo nimetangulia kusema, nikiamini kwamba miongoni mwa wateja wenu wakubwa ni wale ambao wanawekeza katika maeneo mbalimbali niliyoeleza, yakiwemo ya kitalii kama ambavyo tupo katika eneo hili ambalo ni la kitalii, lakini tupo eneo ambalo tuna face bahari na ni eneo miongoni mwa potential areas in East Africa and Africa kwa ujumla. Ni eneo la Mangapwani ambalo tuna uwekezaji mkubwa, very soon unaanza mradi wa ujenzi wa bandari za kisasa, multi purpose ports, not less than 5 ports. Kwa hiyo tutumie fursa hii kuwatangazia na kuwaonesha wale ambao tunasimamia katika makampuni yao na katika shughuli zao mbalimbali kwamba Zanzibar tunazo investment opportunities za kuwekeza katika maeneo mbalimbali ya oil and gas, lakini pia kwenye nyanja ya uvuvi tuna bahari. Zanzibar imezungukwa na bahari, lakini kwenye bahari sasa hivi tuna terms za uchumi wa blue, namna ya kuitumia bahari effectively. Kwa hiyo karibuni sana kama lawyers, lakini kama wasimamizi wakubwa wa wawekezaji, waongozaji wa wawekezaji. Bila kuwa na lawyer huwezi kuwa na uongozi mzuri wa hizo corporate zako, hizo haya mashirika yako. Kwa hiyo ni masafa machache tu kutoka hapa tulipo, ni eneo la uwekezaji kubwa ambalo nasema kwa Afrika inawezekana linashindana pekee na Port Elizabeth ya South Africa, lakini na bandari ya Salala. Kwa hiyo ni maeneo machache yaliyobarikiwa kupata maeneo kama haya ndani ya Afrika. Karibuni sana, lakini jisikieni mko nyumbani. Hii ni East Africa. Zanzibar ni pati ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo wageni wetu karibuni sana Zanzibar. Baada ya kusema haya, sasa naomba nitamke kwamba shughuli yetu hii imefunguliwa rasmi. Niwatakie kila la heri katika majadiliano na maendelezo ya mkutano. Asante.